Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kiungo fundi wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chama katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar alishindwa kuendelea na mchezo dakika ya 69 na nafasi yake kuchukuliwa na Miraji Othman Sheva kutokana na kupata majeraha katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Hofu imekuwa kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kutokana na hali ya Clatous Chama mara baada ya kushindwa kuendelea na mchezo huo. Sasa wengi ambao walitizama mchezo walidhani ile ilikuwa ni preventive measures, yani mwalimu aliamua kumlinda Clatous Chama ili asiendelee kupata majeraha kutokana na majeraha ambayo ameyapata, ndio maana akaweza kumtoa katika dakika ya 69. Lakini pia inabidi tupate taarifa rasmi kutoka kwa daktari wa Simba Yasin Gembe kutokana na hali ya Clatous mara baada ya mchezo huo kumalizika na yeye kuwa ameweza kutolewa. Kwa hiyo Yasin Gembe amefunguka jeraha ambalo amelipata Clatous Chama na ni jinsi gani ambavyo watapona, pengine je atakuwa tayari ama atakuwa fit kwa mchezo dhidi ya watani wa jadi. Yote hayo Yasin Gembe, daktari mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ameyafunguka. Hem, tumsikilize kwanza Yasin, alafu kisha tuje kuangalia ni yepi ambayo wanaweza kukumbana nayo Simba endapo Clatous atakosekana katika mchezo wa watani wa jadi. Lakini kwanza huyu hapa ni daktari wa Simba Yasin Gembe.
Misuli huwa kwa kawaida inaweza ikamchukua siku ngapi mchezaji ama mgonjwa mpaka kukaa sawa?
Inategemea ni kiasi gani ameumia nyama, lakini kwa kawaida inachukua siku 12, yani one week mpaka 2 weeks mchezaji kupata nafuu. Kwa hiyo lakini tusiongelee hilo mpaka tuende kwenye vipimo tuone kwa kiasi gani ameumia, then tutaweza kujua.
Mchezaji mwenyewe kwa hali yake ya kawaida tu kwa kumwangalia ni mtu ambaye anaonyesha ameumia sana ama ni hali tu ya mchezo?
Kwa tulivyomwangalia anaonekana ameumia, unaona kabisa ameshindwa kuendelea na mchezo. Kwa hiyo anaonekana na majeraha, analalamika maumivu, kwa hiyo ameumia.
Atahitaji kupumzika baada ya maangalizi.
Yeah, baada ya vipimo tutaangalia sasa tunampumzisha kwa muda gani, na unajua tuna mechi ngumu mbele, kwa hiyo inatupa hofu hii kwamba anaweza akatumika au vipi, lakini narudia kusema kwamba tusubiri vipimo tujue ni kwa kiasi gani, lakini ni pigo kwetu ya.
Vipi kuhusiana na Meddie Kagere ambaye kuna taarifa kwamba huenda akafanyiwa upasuaji? Yasini Gembe, daktari wa Simba, kwa mara nyingine analiweka wazi la Meddie Kagere.
Meddie Kagere ana majeraha ya goti, lakini tunavyozungumza sasa hivi yuko timu ya taifa ya Rwanda Amavubi na ameanza mazoezi. Hata sisi kwetu alikuwa ameshaanza mazoezi mepesi, na kule tulikuwa tunawasiliana na madaktari wa kule, kwa hiyo anaendelea na yale mazoezi mepesi. Taarifa hizo za kwamba atahitaji operation kwa sasa bado hatuna. Yeah.
Madaktari wa kushirikiana na madaktari wa timu yake ya taifa wanasema pengine anaweza kaendelea kukaa nje kwa muda gani kwa matibabu ambayo anaendelea kupewa?
Kwa matibabu anayoendelea kupewa ni kwamba bado yuko kwenye programu ya kufanya mazoezi mepesi, na hata wao wana matumaini baada ya wiki moja au mbili ataweza kujiunga na mazoezi ya jumla na kikosi.
Yes, nafikiri utakuwa umempata vizuri kabisa daktari wa Simba Yasin Gembe akizungumza kuhusiana na injury updates za Clatous Chama, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba, akiwataka mashabiki wasiwe na hofu, watulie, kwani Chama anaenda kufanyiwa vipimo na jopo la madaktari, lakini pia ndio watajua kwamba ameumia kwa kiasi gani. Lakini kwa jana alishindwa kuendelea na mchezo akilalamika kwamba ameumia, na kama ulivyoweza kusikia kauli ya daktari wa Simba ndugu Yasin Gembe. Kwa hiyo so far kitu kinachohitajika kwa wanasimba hivi sasa ni kumwombea Clatous ili asiwe amepata majeraha makubwa, lakini pia aweze kurecover mapema kabla ya mchezo wao watani wa jadi ambao kama tunavyojua zimesalia siku tatu pekee kuelekea katika mchezo huo wa watani wa jadi, kumaanisha bado siku ya Alhamis, Ijumaa na siku ya Jumamosi ndio itakuwa ni siku ya mchezo wenyewe ambao utapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So far watu wengi ukitembelea magroup mengi ya WhatsApp lakini pia mitandao mingi ya kijamii wamekuwa wakiutaja ubora wa Clatous Chama hasa mara baada ya kukosekana katika michezo miwili ambayo Simba ilipoteza, lakini pia baada ya kurejea kwake. Chama alirejea rasmi katika mchezo dhidi ya Mwadui na tukaweza kuona ni kwa nini Simba walikuwa wana miss katika michezo miwili ambayo wameweza kupoteza. Ni mchezaji ambaye ana create nafasi nyingi sana kwenye miguu yake, na endapo Simba itaendelea Tumia washambuliaji pengine zaidi ya mmoja na Clatous akawa nyuma ya wale washambuliaji, basi Simba wataendelea kufunga mabao mengi sana kutokana na aina ya ubunifu ambao Clatous anao kwenye miguu yake. Ukitembelea page ya Oscar JR ambaye yeye huwa anaposti mambo ya utani, alimposti Clatous na kuweka wazi kwamba ukimtoa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba, anayefuatia kwa umuhimu ni Clatous Chama katika kikosi cha Simba. Ilikuwa ni kama utani, lakini anajaribu kuonesha kwa mechi hizi mbili ambazo Clatous amecheza dhidi ya Mwadui lakini pia dhidi ya Kagera Sugar, Clatous ni muhimu sana katika kikosi cha Simba kutokana na jinsi ambavyo Simba wameonekana kumtumia vyema, lakini pia uwezo wake wa ku create chance, lakini pia kupiga lile pira biriani ambalo wana Simba huwa wanalienjoy sana kutoka katika klabu yao. Ukitizama katika dakika 69 ambazo wamezicheza katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, Simba ilipiga mpira mwingi sana dhidi ya Kagera, na pengine John Raphael Bocco nahodha angekuwa katika nafasi nzuri ama angekuwa katika form nzuri, angeweza kuondoka hata na mabao matatu ama manne kutokana na nafasi ambazo Clatous alizitengeneza, lakini pia yale mashambulizi ambayo ameweza kuanzisha. Lakini baada ya yeye kutoka, ilionekana kama Simba wamerudi katika kucheza mpira wa kawaida na lile pira biriani kidogo lilipungua katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba. Huo ndio umuhimu wa Clatous na unaweza kushuhudia katika mchezo huu amepata assist dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia mchezo uliopita dhidi ya Mwadui aliweza kutengeneza nafasi na nafasi hizo zikatumika kufunga mabao. Lakini pia ukiacha nafasi hizo ambazo ni assist za moja kwa moja Clatous amezitoa, kuna nafasi ambazo nyingi wachezaji wa Simba wanazikosa na zinakuwa zimetolewa na Clatous Chama. Kwa hiyo ni nyota ambaye anaonekana kuwa very crucial kwenye mashambulizi ya klabu ya soka ya Simba, na unaweza kuamini kwamba Chama akikosekana kuna mapungufu makubwa sana yanaonekana katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Yote kwa yote, tuendelee kusubiria taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Simba na jinsi gani ambavyo Chama atarecover kuelekea katika mchezo wao watani wa jadi. Lakini pia tuliweza kumshuhudia Chris Mugalu Lukopa naye akirejea katika mchezo huo, na pengine naye angekuwa kwenye fomu nzuri angeweza kufunga hata mabao mawili katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na pengine ni nafasi ambazo aliweza kuzipoteza na pengine ni kutokana na injury, na yeye alikuwa na injury katika wiki kadhaa zilizopita na anajaribu kurejea katika ubora wake ili kuhakikisha anapata matokeo mazuri pale ambapo anaitumikia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Nipe comment yako, nipe mawazo yako kutokana na janga hili la injury ambalo limekuwa likiwaandama wachezaji wa klabu ya soka ya Simba katika siku za hivi karibuni. Sasa tunapata taarifa za Clatous kuwa ameumia. Unahisi itakuwaje kuelekea mchezo wa Simba? Unahisi Simba inaweza kutoboa katika mchezo wa watani wao wa jadi dhidi ya Yanga bila kuwepo kwa Clatous Chama?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.